Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa tunaenda kukutana na mheshimiwa mjumbe ambaye atatueleza mawili matatu, naye atajielezea namna gani na changamoto zipi alizopata katika uongozi wake. Usisahau kulike na kusubscribe channel yako, andika Real Tanzania, utakuwa umetisha sana. Sammy Brown by the name anaita hivyo. Twenzao. Kiongozi, habari?
Salama, habari.
Nashukuru kabisa. Kwa majina naitwa Sammy Brown, ni afisa habari kutoka Real Tanzania, na siku ya leo tupo katika mtaa wako huu wa Basihaya.
Ndio.
Hivyo basi, kabla sijaendelea zaidi, unaweza kujitambulisha ili uweze tukufahamu vizuri.
Kwa majina anaitwa Hussein Shabani Mlali, ni mwenyekiti wa shina namba 14 mtaa wa Basihaya.
Asante sana mheshimiwa. Katika mtaa wa Basihaya hii shina namba 14 ya michezo rede nini wamefanyika katika uwanja wako pale, hongera sana.
Asante sana.
Naam, kiongozi, katika leo katika kipindi chetu cha Mjue Kiongozi Wako, tumefanikiwa kukuta leo kiongozi wetu hapa, na sikuwa natamani kujua hata historia fupi kidogo ya uongozi, maana kipindi husika kinasema kwamba umjue kiongozi wako. Hivyo basi, kabla tujaendelea zaidi, unaweza kuelezea historia kidogo ya uongozi wako kabla tujaendelea zaidi, historia fupi ya uongozi wako.
Sawa sawa.
Naam,
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama mpaka sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
ndio, ndio,
Naweza nikasema historia fupi ya uongozi wangu ndani ya Basihaya, ama nianze nje ya Basihaya. Nilishakuwa kabla ya hapa, nilishakuwa mwenyekiti katika jumuiya ya VETA kipindi ambacho niko shule kule, nilishakuwa mwenyekiti wa wanafunzi wote mpaka tukahitimu ile kozi.
ndio,
Baada ya hapo nadhani nikawa kiongozi na mpaka sasa hivi ni kiongozi ndani ya jumuiya ya Kiislamu ndani ya msikiti wetu wa Basihaya hapa, pia ni kiongozi, nimeweka hazina ndani ya msikiti. Kwa hiyo ukiacha hapo, kutoka hapo tukija nje ya siasa, mimi ni mjumbe au mwenyekiti wa shina namba 14.
ndio,
Sasa nimedumu katika hili, nadhani ni kipindi changu cha kwanza cha kuwa mwenyekiti wa shina, lakini ndani ya ujumbe huu naweza nikasema kidogo katika kuwa mwenyekiti wa shina, kupitia mwenyekiti wa shina vile vile nilikuja kupata wadhifa wa uratibu wa michezo ya rede, ambao mchezo huu umeanzishwa na mheshimiwa mbunge wetu mpendwa sana Askofu Gwajima.
ndio, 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 naam,
Alituletea rede ndani ya mtaa wetu, na pia sisi tukapata fursa kupitia rede ile, tukapata uongozi mule mule, tukawa waratibu, tukasimamia ile michezo ndani ya Basihaya mpaka ilipofikia fainali.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo pia naweza nikasema uongozi mwingine ndani ya uongozi pia niliweza.
safi kabisa.
Hiyo ndio historia fupi ya kufanya hivyo.
Ya, hiyo ni vitu vya wachache sana wanaopata nafasi hiyo.
Kweli kabisa,
Na pia nikijaribu kuangalia hapa roko ya zamani iliyopita katika michezo hiyo ya Lede, kiongozi, moja ya timu iliyoshinda ni namba 14 iliinuka kitita cha milioni 1 ilijishindia pale, moja ikiwa ndo mjumbe wa shina hilo.
ndio kabisa. Hiyo timu nilikuwa ni mimi ndio mjumbe husika, na nilisimama kidete kuisimamia ile timu na kuweka vijana kambini na kuwatimizia mahitaji wanayotaka, ili hali tu kwamba wale vijana wasiwe katika hali ya kupotoka.
Ndio, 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 ndio,
Unajua sasa hivi hao mabinti wanakuwa sasa wanakuwa katika mazingira mengine magumu magumu sana. Kwa hiyo nilijitahidi sana kuwaweka pamoja, kwa sababu wako ndani ya shina langu, na mimi nikiwa kama kiongozi ninayependa maendeleo.
Kweli kabisa, ndio,
Kwa hiyo sikutaka kuona mwananchi ama vijana wangu ndani ya mtaa wanaharibikiwa.
ndio,
Kwa hiyo ile redi ilipokuja ni fursa kubwa mheshimiwa mbunge katuletea. Kwa hiyo nilipenda kuitumia pia kuwafanya wale vijana wawe pamoja na kuwa katika nidhamu ya hali ya juu.
ndio, vijana kwa pamoja. Naam, asante sana mheshimiwa.
Ndio.
Katika ujumbe umebeba pamoja, katika uongozi wako umebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi cha CCM.
Naam.
Naam, sambamba na hivyo unaweza nikakuuliza kidogo hapo swali kiongozi kwamba umetekeleza vipi ilani ya chama cha CCM cha Mapinduzi CCM, umetekeleza vipi ilani yake kwa kipindi hichi chote cha uongozi wako? Naam.
Kwanza kabisa nataka niseme nilipokea uongozi pakiwa kwamba palikuwa na mjumbe ambaye alikuwa anamiliki eneo hili ambaye aliwekwa kwa majaribio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya mimi kuingia, ina maana tuligawanyiwa eneo letu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ilani ya chama nimeitekeleza baada ya kuongeza idadi ya wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Naam.
Hiyo ni jambo mojawapo
Kutimiza ilani.
ya kutimiza ilani. Kwa hiyo niliweza kuincrease idadi ya
Safi kabisa.
Ya wanachama katika mtaa wako.
wanachama, na niliweza kufanya kwamba katika mtaa wangu ni kuweza kufanya kuwashirikisha watu kuwa ni kitu kimoja katika maendeleo ya mtaa wetu.
Kitu kimoja. Ndio.
Hiyo ni mojawapo ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio kiongozi.
Ndio.
Asante sana. Na sambamba hivyo tunaongoza ilani hii, kuna changamoto watu wanapitia. Je, kuna changamoto watu wamepitia na labda umeshazipitia au bado unaendelea kupitia ambazo zimekuvutia changamoto hapo katika uongozi wako?
Ndio.
Naam.
Changamoto kubwa katika uongozi wangu, changamoto kubwa ambayo nilipitia zaidi ambayo sitaweza kuisahau ni pale ambapo mvua tulioipata mwaka huu na mwaka ulioisha mwishoni, tulipata mvua kubwa sana.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ile ilikuwa ni changamoto, baadhi ya nyumba zilikuwa zinaingia maji, kitu ambacho hakikuwahi kutokea.
Ndio.
Sasa ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana, watu walipata mafuriko, watu walipotelewa na vitu vyao, watu walikosa makazi. Kwa hiyo katika uongozi wangu mimi ilikuwa inaniumiza sana ndani ya uongozi wangu. Kwa hiyo ilinipa shida sana. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sitaweza kusahau. Japo tulijitahidi kutatua baadhi ya matatizo, lakini asilimia kubwa watu walipoteza mazao. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni changamoto kubwa tangia nimeingia madarakani au katika uongozi wangu, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa.
Kiongozi, sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na pia na zile changamoto ambazo kwa umezifikia au zimekukumba kwa kipindi hicho, na njia gani umetumia ili mradi kuweza kuondokana na changamoto hizo? Kwa mfano wengine wanatumia wadau au serikali, namna gani umetumia ili mradi kuepuka changamoto hiyo au kutatua kwa namna moja au nyingine changamoto hiyo katika eneo yako au mtaa wako?
Nashukuru
Ndio.
njia ambazo nimetumia kuzitatua hizi changamoto.
Ndio.
Kwanza kabisa tuliweza kukijulisha Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimenipa ridhaa ya kugombea mpaka nikawa mjumbe wa shina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliweza kutoa taarifa kwanza kwenye chama kuhusiana na changamoto ambazo tunazo. Chama kikakaa kikajadili, kikatupa letea majibu kwamba kinaendelea kufuatilia baadhi ya changamoto kama mafuriko. Tuliweza kuandika wale wadau wote ambao walikuwa
Changamoto hiyo.
wana changamoto za mafuriko, tuliweza kuwaandika na mwisho wa siku tukapeleka zile data kwa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Baada ya hapo, upande wa pili tuliweza kuitana kama wananchi, niliweza kuitisha vikao na wananchi, tukaanza kujadili kuhusu changamoto ya maeneo yetu kwamba haya mafuriko au maji haya yanayokuja zikitokea hizi mvua kama zinaendelea, je, tunafanyaje?
Ndio.
Tulikaa kwa pamoja tukajadili, tukaenda kuzuia baadhi ya maeneo huko mlimani, kwa sababu sisi tumepakana na Wazo,
Ndio.
Kwa hiyo kule juu kuna sehemu ambayo mvua zikinyesha kuna mabwawa juu, kwa hiyo huwa yanatema maji yanakuja huku bondeni. Akishakuja yale maji kutoka kule juu ndio yanakuja kuleta athari huku kwetu. Kwa hiyo tukajitahidi kwenda kuzuia baadhi ya maeneo maji yasije kwenye maeneo yetu, akawa yanafuata njia mbadala.
Maeneo.
Kwa hiyo mpaka hapo nadhani hatua pili hiyo kushirikiana na wananchi. Hatua ya tatu tuliweza kuwasiliana na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima, na Mheshimiwa mbunge alipokea kwa dhati, na baadhi ya maeneo alituletea greda, sehemu akatuletea lile excavator likawa linatutengenezea sehemu nyingine mitaro, ambayo mitaro hiyo ilikuwa ni mikubwa, iko chini kule ambapo maji ya juu yakitoka ili yaweze kwenda vizuri, yalikuwa yanapelekwa moja kwa moja kule DAWASA kupitia jitihada za Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ndo njia ambazo niweze kutumia kutatua changamoto ambazo zimekuta.
Asante sana. Hivyo basi kongole na shukrani kubwa zikufikie wewe Mheshimiwa Mbunge Gwajima kwa kulifanya hilo kwa wananchi wa Basihaya, hasa mjumbe namba 2014, naye anatoa pongezi zake kuwa ulitenda mema, na hivyo basi wana Basihaya wanakushukuru sana. Sambamba na hivyo, mheshimiwa uligusia kwamba katika moja kutekeleza ilani ya chama umeongeza wananchi au wanachama katika sehemu yako kuwa katika moja ya jamii ya wana CCM. Naam, kwa kuangalia sasa jicho lako la pili hili hasa unaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, unaonaje mwitikio wa wananchi au wanachama wa CCM katika eneo lako? Je, mwitikio wao upoje sambamba na wapinzani?
Kwa sasa naweza nikasema kitu kimoja, mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani kwa kifupi naweza nikasema kwamba hakuna kitu ambacho kinasumbua zaidi. Wananchi wanahitaji kuona maendeleo, na kama wanahitaji kuona maendeleo, na Chama cha Mapinduzi kimesimamia pale pale ambapo maendeleo yanatakiwa yawepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa naweza nikasema katika maeneo yangu au katika eneo langu tuna asilimia kubwa sana ya wanachama ambao wanahitaji kufanya mabadiliko ya siasa hii, kwamba kuendelea kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza, kutokana na kwamba asilimia kubwa ya ilani imetekelezeka. Chasimba tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, Tulikuwa na shida kubwa sana ya shule, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi na mbunge pamoja na mwenyekiti wa serikali za mtaa tuliweza kuingiza maji kwa asilimia kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa napotaka kukwambia Chasimba hatuna shida tena ya maji, kiasi kwamba ukipita barabarani unakuta mabomba yanapasuka, barabara zinaanza kuharibika kwa ajili tena maji yamekuwa ni mengi sana, yametuzidi sasa, uwezo wa kuyatumia hatuna, labda sijui tuwazime jirani waliokuwa majirani, labda tuwazime ili tuweze kuendana na nguvu ya yale maji.
Ndio, ndio. Tuzidia ni maji Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sasa hivi hilo swala la maji kwa Chama cha Mapinduzi limejitahidi sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Upande wa pili tumeweza kupata eneo la shule na mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake binafsi alianza kujenga shule ile na akaweza kuifikisha hatua fulani. Baada ya hapo akaomba tena serikali mwekee nguvu na serikali nayo imemsapoti mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi watoto wanaandikishwa kule waendelee kusoma kwa ajili ya jitihada za mheshimiwa mbunge.
Ndio.
Kwa hiyo ninachotaka kusema 2024 serikali za mitaa, chama kitakachochukua kiti cha wenyekiti na wajumbe wake ni Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Naam.
Tukielekea 2025 Gwajima anatosha, hatuna kingine tena.
Asante sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mheshimiwa Gwajima anachukua tena mingine mitano.
Mitano bila shida yoyote, anatosha, anatosha na chenchi na baki, hakuna tatizo kabisa.
Ndio. Naam, asante sana mheshimiwa. Ukiangalia kwa kipindi chote hiki miaka mitatu aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Daktari, miaka mitatu lakini amefanya mambo mengi sana. Je, unaweza kuelezea kidogo kumwelezea Mama Samia kwa miaka hii mitatu aliyofanya na tukimwongezea miaka mingine tena mitano, wewe unasemaje kwa hichi kipindi alichokitenda mama katika uongozi wake?
Kuhusu Mama Samia, kwanza nasema kazi iendelee.
Ndio.
Pia napenda kumpongeza sana rais wetu mpendwa Mama Samia.
Ndio.
Kwanza kabisa jambo moja kubwa ambalo mimi mpaka sasa hivi linanifanya niwe na amani na nione kwamba rais huyu ni msikivu ni pale alipoamua kuruhusu upinzani au alipowaruhusu wapinzani kwamba wafanye mikutano yao, yani aliporuhusu mikutano kwa wapinzani, kwa sababu aliamua kuifanya demokrasia iwe huru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mama ambaye aliona mbali sana, kitu ambacho katurahisishia sisi wana CCM kutembea kifua mbele, kwamba sasa hivi mpinzani hana la kusema, kapewa uhuru, pita aweze kuongea anachoweza kuongea.
Ndio. Ndio. Anachojisikia.
Sasa hivi tunategemea wapinzani waje na ilani, sio waje na tuhuma, waje na nini na ilani, ili tuweze kupambana sisi na wao.
Na ilani.
Sasa otherwise ina maana kwamba hakuna upinzani. Kwa hiyo Mama Samia kitu alichofanya kuwapa uhuru wapinzani wa kuweza kufanya mikutano na kuongea wanavyojisikia, ili mradi wasivunje sheria ya nchi, ni jambo kubwa sana kalifanya.
Ndio. Ndio.
Hilo ni mojawapo. Pia naweza nikasema Mama Samia amekuwa ni mtetezi wa wanyonge. Ameweza kusimama kwa watu wajasiriamali wadogo na kuwapa uhuru na pia kuwapa mikopo wale wajasiriamali waweze kuendelea kufanya biashara zao na kuweza kutatua matatizo yao.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Umeona eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Mama Samia ameisaidia nchi yetu na amesaidia Watanzania wote, hajaweza kuchagua aidha mtoto, kijana, wazee, wote wameguswa na Mama Samia.
Ndio. Yako hii Mama Samia ana kura zake zote katika eneo lako.
Mimi naweza nikasema Mama Samia mitano tena, vijana wanamuelewa, sio kumuelewa tu, yani wanamkubali vibaya sana.
Ndio. Ndio.
Hawana shaka juu ya hilo.
Na Mheshimiwa Gwajima, je, katika eneo lako, yani ukiongelea katika eneo la BASIHAYA shina namba 14, ukiwa kama mjumbe wa nyumba hizi za hapa, je, unaonaje swala zima la wananchi wako? Je, Gwajima ana kura zake nyingine zote za hapa?
Yani hilo halina upinzani, tuseme mheshimiwa mwandishi, hilo halina upinzani.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Gwajima kwa jitihada zake binafsi anazozionyesha kiasi kwamba sijui hata nisemeje.
Ndio.
Yaani hapa ndani ya shina namba 14 Gwajima anatosha sana, anatosha tena na chenchi inabaki, kwa sababu hakuna anayemzungumzia vibaya zaidi ya kuhitaji huduma ya Gwajima.
Tosha tena. Ndio. Ndio.
Kashatoa huduma, kashatoa baadhi ya mambo, lakini bado watu wana kiu na yeye. Umeona? Kwa hiyo wanahitaji tena waendelee kuona Gwajima anafanya zaidi ya haya ambayo ameyafanya. Ndio.
Naam kiongozi. Kwa kumalizia naweza kuuliza swali sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, jicho lako lipoje? Unaonaje serikali za mitaa? Je, vijana wana mwamko wa kwenda kuchukua fomu kwenda kufanya uchaguzi? Au wito wako nini kwa vijana ambao kwa kipindi hichi vijana wanahitajika sana katika nchi yetu? Je, vijana wana mwamko huu wa kwenda kuchukua fomu na kufanya mapinduzi ya uongozi hivyo?
Sasa hivi nchi ni ya vijana.
Naam.
Hilo, ila wazee hatuwezi kuwatupa.
Kweli.
Hii nchi ina vijana na vijana wana mwamko mkubwa sana wa kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kinyang'anyiro cha serikali ya mtaa, haswa nadhani kupitia chama tawala cha Mapinduzi, ndio chama mama, ndio chama mama ambacho kinakubalika Tanzania nzima. Hawa wengine tu tunawapa nafasi, lakini bado hawajakuwa na mwamko wote. Kwa hiyo vijana wameamka sana, wanahitaji uongozi kwa kweli, wanahitaji uongozi. Na sisi katika shina letu tuna baadhi ya vijana wapo wanahitaji kuwa viongozi, na sisi tumewapa moyo kwamba msikate tamaa, nafasi zenu zipo, cha msingi tu mkidhi vigezo endapo itatangazwa nafasi za serikali ya mtaa za uchaguzi, wagombea ikishafika muda basi mnaruhusiwa kutangaza nia, na wako tayari kwa kutangaza nia muda wowote kuanzia sasa, ila kutokana na taratibu za kichama na za kiserikali kwa sasa hivi bado hatuwezi kuendelea kuliongelea sana au kusema kwamba tunaonesha nia ni mtu fulani anahitaji kugombea. Hapana, wakati wake bado.
Bado wakati wake.
Pale ambapo itatangazwa rasmi kwamba sasa iko wazi kwa mtu yoyote kugombea, kuchukua fomu. Kwa hiyo wale vijana nadhani watajitokeza. Wapo wengi wamejificha, wapo wengi sana.
Ndio.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana mheshimiwa. Unaweza kusema chochote kabla tujafunga kipindi?
Wananchi huwa hawahitaji maneno, wananchi hawahitaji maneno, wananchi wanahitaji kuona maendeleo ya dhati.
Ndio.
Sasa mimi napenda niseme kitu kimoja kwa mtu yoyote ambaye atakayekuwa anagombea uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ama ambaye yupo serikalini, ambaye anajua anatawaliwa au anaongozwa na Chama cha Mapinduzi, kwa nafasi yake na muda wake, ni vyema akaitumikia ilani ya chama na akawatumikia wananchi kwa dhati, kwamba wananchi wanapokuwa wanaona kitu kiko wazi, hakuna sababu ya kupiga kampeni au kupiga kelele. Jambo kubwa au shida kubwa ambayo inakuja, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaweza wakafanya serikali ikaonekana au chama kikaonekana kiko tofauti. Baadhi ya viongozi wanapopewa majukumu yao wanashindwa kuyasimamia inapopaswa. Kwa hiyo mimi nasema ni vyema kama tutamwogopa Mungu kwa zile nafasi tunazopewa tukazitendea haki, ili yule aliyekuwa juu anapokuagiza wewe ukafanye kweli, ili kuondoa nini maneno au makando makando huku chini, kwa sababu hiyo ndo naona shida kubwa ambayo ipo.
Ndio. Makando makando. Ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa hawa ambao wanatamani kugombea na wale ambao Mungu kawapa fursa wako ndani ya uongozi, watuoneshe kwa dhati kwamba wako tayari kutumikia wananchi.
Ndio. Ndio.
Yani tuoneshe sisi wote viongozi, tuoneshe kwa dhati, yani kwamba jambo liko hivi tulifanye liwe hivi, jambo liko vile tulifanye liko vile, kwa dhati. Mwananchi yeye anahitaji kuona vitu vinaenda. Nadhani mwananchi akiona vinaenda, hata kesho ukimwamsha asubuhi, njoo piga kura hapa, atakuja, hakuna shida yoyote. Tuache janja janja, tufanye kazi iende mbele.
Naam, kama ulivyosikia sauti ya Mheshimiwa Mjumbe Hussein Mshina kutoka shina namba 14, naye anawahusia vijana kuwa na viongozi kiujumla, tuache janja janja, ikimaanisha kuwa inaenda kuharibu hasa taswira ile ambayo Chama cha Mapinduzi imeshika nia. Hivyo basi nisiongee mengi, Mheshimiwa mjumbe ameeleza kwa kina na vizuri kabisa na kwa usanifu mzuri kabisa, ambayo ukionyesha kuwa viongozi hawa wana dira na viongozi hawa wabidi tuwatunze, imeweza kutusaidia baadaye. Majina yangu wanaita SAMBROWN na nyuma ya kamera wanamuita Doto Kalila Ndoto. Asante sana, utakuwa umetisha sana. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Shout out.